Oya oya, ni aje wadau? Happy New Year, karibuni. Hii ni vida ingine. I think hii ni vida ya pili this year. Nilikuwa holiday kiasi, so sinajua sisi vile mahustler tunafanyanga huku majuu, hatukujangi holiday season ya peak, tunakujanga holiday season ya off peak. January ni maana unaonanga watu wa diaspora wanakuja January, saa zile ma price za vitu zimereduce huko home, alafu pia hiyo ndio time tunaweza pata leave sana sana, most of the time, si kila mtu. Alafu generally tu unataka kuja kaa watu wamesota ndio ukae ni kaa uko juu kiasi. Watu wa diaspora tunawajua. So ndio mimi nilikuwa nimekuja holiday hapo January yote off peak, nilikuwa tu chini ya maji, nilikuwa nacheza chini ya maji nikiwa huko Kenya. But nimerudi, but niliweza kupatana na mafans kiasi kiasi hapo, nilipatana na watu kadhaa hapo kwa train. Nilipatana na madam anaitwa Catherine na Pauline, big up sana. Alafu nilipatana na jamaa mwingine kwa SGR, nimesahau jina yake. Alafu bana nikapatana na msee mwingine Mkenya bana huko UK kwa train nikirudi hiyo yenye nilikuwa narudi. So pia yeye big up sana, mcheki comment yako. So karibuni sana kwenye show. Mimi naitwa Timo. Asanteni sana kwa kunifollow. Nimekuwa off kiasi one month juu nilikuwa na reset, nilikuwa na reprogram, imekuwa long before nikuje Kenya, so nilikuwa nimekuja ni reset, ni ote jua kiasi, nipate ka sunlight. Alafu nirudi job tena, day shift, night shift kama kawaida for the next one year. Hii pesa, kazi hailali, kazi hailali, so hata nyinyi hamfai kulala. Kazi hailali, kazi haingoji mtu, pesa haingoji mtu, so yeah, hiyo ndio life tu kama kawaida. So, asanteni sana kwa kunifollow, kusubscribe. Asante sana. Kuna pia bro yangu hapo hivyo anaitwa huku Saudia, anaitwa Ibrahim Ali huku Saudia. So pia huyo msee mtafute pia, anaonyesha life ya Saudi Arabia vitu kaa hizo. Alafu pia mimi muendelee kufollow, muendelee kusubscribe. Mimi pia naendelea kuwaletea hizo content muhimu, content ina make sense, content ina make sense sana sana. So keep on following na mimi pia nitawaletea hii content. Kuna watu wamekuwa wakinitumia DMs pale Instagram na YouTube. So kumbukeni handle zangu ni @hukuuk, @hukuuk, one word. So msi DM mtu fake alafu awaitishe sijui pesa ama awaitishe nini. So kumbukeni hizo ndio handle zangu, Twitter na Instagram peke yake. Mi siko Facebook na siko TikTok. So mkumbuke. So kuna kwa watu wanani DM wanaitisha advice nini nini nini. Nimeweza kureply wenye wanaitisha advice, wenye wanauliza swali vizuri. So kuna pia watu wanatuma tu hi, so hi alafu tena anakuja kwa comments YouTube anasema si reply. Bro man, dunia time ni muhimu sana. So kama una DM mtu, nataka mfikirie ni kama una DM employer. So uki DM place una apply job, utume tu email umeandika tu hi, huo employer kweli atakujibu kweli? So nataka mkuwe na hiyo mentality pia wasee wenye wana DM. Kama una DM hakuna haja ya salamu, already tunajuana. So tunajuana from YouTube, so already tunajuana. Kuna haja ya salamu, wewe tuma tu message sema hey, niko na under hii situation nini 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 nini, kuna agent sijui anafanya nini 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 nini, what's your advice? Mimi nataka tu kitu kaa hiyo, hakuna haja ya salamu ama nini, already tunajuana, mimi si mind. Juu unajua si kila mtu ako na time ya salamu na hizo formalities nini. So wewe kuja tu straight to the point, we DM, niko na hii usaidizi, nataka kuuliza juu ya hii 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 na hii, peana detail description ya circumstance yako kama unataka advice, alafu mimi nitaku advice as much as I know. Mimi si expert, but juu ya hiyo opportunity yenye niko hapa naweza kukupatia insight yenye probably mtu mwenye ako huko hawezi kukupatia. So yeah, when you DM just make it detailed, avoid salamu, hi, sijui how are you, weenda tu straight to the point, mi sita mind. Na utapata hapo nitakujibu sasa virahisi. So video ya leo nataka kuwa show story ya accomodation. So niko na hii series inaitwa Stories za Visa.
Mahali nawaonyesha basically how to apply for hizi visas za kukuja majuu, sana sana huku UK. So kwa sasa naanza na huku UK juu kule ndio kule niko saa hizi, lakini after nimemaliza hii series ya huku UK nita progress kwa places kama Australia na Canada, juu pia huko nilikuwa nimejaribu na nilikuwa nimepitia hiyo process kidogo, although sikuenda huko. Hii ndio iliivana ya kwanza, but mwanzoni nilikuwa nimeanza na process ya Canada, but hii ndio ikaivana ya kwanza. Na kama unajua history ya majuu, yenye inaivana ya kwanza ndio unaenda nayo, hizo zingine zikikuja utachagua, but yenye inaivana ya kwanza ndio unaenda nayo, juu hizi opportunities ni rare sana. Yeah, so hii video ya leo kwa hii series ya story ya visa ni jinsi ya kutafuta accomodation ukiwa huku UK. So accomodation huku UK ni expensive kiasi, especially saizi cost of living huku hivi imepanda sana. Accomodation saizi sitakuficha ni expensive sana. So kama unakuja kazi huku, una make sure una earn a certain threshold, make sure unapata salary a certain amount. Nitatengeneza video ya salary yenye unafaa ku earn ndio uweze kusurvive kama mtu single ama kama mtu uko na familia pia. So kwa sasa accomodation ni expensive, so ukikuja job, at least ukikuja kwa uko peke yako utamanage kidogo, but kama unakuja na watoto ama nini, naweza advise ukuje kwanza uko peke yako, alafu uzoe maisha kama miezi 6, alafu ndio ulete familia yako. So leo nataka kuonyesha vile ya kutafuta accomodation huku UK. So kuna websites mingi sana za accomodation. Kama we ni student ama kama we ni mtu umekuja na work visa ama kama unakuja kuvisit, kuna website mingi unaweza tumia. So naenda kuzi list hapa hivi kama kawaida. Mimi unajua mimi naonyeshanga tu straight from the internet. So ndio hii. Hii ndio websites zenye nime Google tu, nimeenda tu, ukienda kwa Google, so hii ndio website ya Google hapa hivi. So mimi naandika tu accommodation websites in UK. Google ni rafiki yako. Always make sure mtu yeyote akipatia information yoyote, make sure una Google. So usikuwa unafuata tu information tu kimalamala. So mtu akikupatia information yoyote na unashuku, uenda kwa Google, Google hiyo kile amekwambia just to verify, na utapata hizo majibu ziko pale Google. So hapa nimefungua list of the 10 best websites. Hii wacha nifanye ikuwe kubwa. List of 10 best websites for renting in the UK. Juu most of the time kama unakuja UK utakuwa una rent, hauwezi nunua nyumba kama huko UK, so utakuwa unakuja ku rent. So the number one website hapa wameweka inaitwa Rightmove, alafu the number 2 wameweka Zoopla, alafu Open Rent, Find a Hood, Gumtree, Spare Hood, Spare Room, Move Bubble na Room Go. Lakini kwa hii video ya leo naenda kuongea juu ya the three most popular. So hii website imeandika Rightmove number 1, hiyo ni ukweli, hiyo ndio one of the most popular. The second one ni Zoopla pia, hiyo ni mzuri. Alafu hii ya tatu ni more specifically for students. Kama unakuja under student visa, pia inashughulikia watu wengine wa visa, but hii ya tatu ni hii, wacha niseme inaitwa hii Spare Room. We ruka hizi Open Rent, Find a Hood, Gumtree, unaenda still straight kwa Spare Room. So the three websites ni Rightmove, Zoopla na hii Spare Room. Hizo sana sana ndio zenye watu wanatumia huku UK kama unatafuta accomodation. So nimesema kama we ni nitaanza kwanza na the most basic one. Kama unakuja as a student, the first one unafaa kucheck juu kama unakuja student lazima unakuwa unaangalianga budget sana. Budget yako iko tight sana, so unatafuta the cheapest place to rent. So kutegemea na mahali university yako iko, ndio mahali kama university yako iko Manchester, uko maybe Manchester University ama uko Teesside University, you know, hizi ma university wana advertising Kenya. So una Google hiyo university location yake, alafu unaenda kwa hiyo website unaweka hiyo location. So acha tufanye hivyo pamoja, nionyeshe vile mnaweza fanya. So Spare Room, kwa kitu ya kwanza sasa tutafungua hii website inaitwa Spare Room. Ndio, so kitu ya kwanza sasa tutafungua hii website inaitwa Spare Room. Acha nifungue hapo muone vile inakaa. Inakaa hivyo. So hapa kwa search ndio kitu ya kwanza unaona imeandikwa area or postcode. Sasa hapo ndio unatafuta mahali unataka kuishi. So kama unataka kuishi London, hapo utaandika London. Kama unataka results zenye ziko more specific, naweza recommend uweke hadi postcode. Juu London ni kubwa. London ni kama Nairobi. So ukisearch tu house in Nairobi, itakutolea nyumba ziko huko ma Athi River, sijui ziko Eastleigh, ma ziko sijui Eastlands huko. So ukikuwa more specific like house in Nairobi Eastlands, inakuleta hadi kwa hiyo area kabisa. So the mbinu zenye unatumia kutafuta nyumba huku UK mpaka specific area ni postcode. So kama unakuja huku UK, make sure umeitisha postcode ya kule unaenda. Kama mtu amekwambia hey, naenda kukupatia accomodation, ama kampuni imekwambia naenda kukupatia accomodation, unawaambia nipe postcode ya mahali ninaenda ndio niweze kunavigate hapo. So akisha kupatia postcode ama jina ya specific ya hiyo town, ndio unakuja kwa hizi website, alafu unafanya nini? Unaingisha hapo kwa website, inakupatia hiyo inakupatia listings za hiyo address. So wacha sasa niwaonyeshe sasa vile ya kupata nyumba. So tarudi kwa hii website ya Spare Room. Hii sana sana unatumia kama ni student ama kama ni mtu single na unataka tu room. So Spare Room inamaanisha mtu ako na nyumba, alafu ako na maybe bedroom tatu, alafu ameweka tu bedroom moja. Ni kama Airbnb, ameweka bedroom moja tu mtu akuwa anajirentia. Na usually hiyo bedroom iko self contained, sometimes iko na choo, iko na bafu ndani, alafu most of the time hazinanga kitchen. So kitchen utakuwa una share na wenye hiyo nyumba, the rest of the house pale mtakuwa mna share. So hivyo ndio vile watu UK sana sana wanaishi. Hata watu wenye wako na pesa wanaishingi hivyo, wanaitwa, unasikia tu kila mtu ako na roommate, housemate, juu cost of living ni expensive sana. So hapa hivi wacha nataka kwanza kufungua maps. Wacha nifungue map ya UK kwanza muone, tuone different places zenye unaweza ishi. So hii ndio map ya UK hapa hivi. So as probably hamwezi jua, but UK iko na hii map sijaizoea sana. Chani ni Google Maps. Iko sawa. So UK inakaa hivi. Hii ndio UK. So acha ni make sure mnaona kwanza. Nisongeshe hapa kidogo. Yeah, so UK inakaa hivi. UK ni island, ni kama Mombasa, ni island. So inakaa hivyo, United Kingdom. So imetengenezwa na UK ni countries nne. So ni England ambayo hii ni hapa England, so unaona England hapa. So England iko hii map haionyeshi hizo borders, but at least inaonyesha title. So England, alafu kuna Wales, Wales ndio hii hapa. Alafu kuna Scotland hapa, alafu North Ireland. Ireland pia ni island hivi, but kuna Ireland the main country, alafu kuna Northern Ireland. Northern Ireland iko part of UK. So hii North Ireland ni country moja, Scotland ni country ingine, Wales ni country ingine na England ni country ingine. So four countries combined ndio zinaitwa the United Kingdom. So sana sana ukikuja UK kama student, ukisikia mtu anakuja UK, wanakuanga wanakuja England. England ni, unaona hii laini hapa, si kama mnaona vizuri lakini mnaona hii laini hapa, hii laini hapa hivi, hii ndio kama border. So huku ni okay, tuseme hii si laini border, hii laini hapa, hii ndio kama border ya Wales na England. So kama unakuja UK usually utakuwa kwa huku upande ya England, ama huku pande ya Scotland huku juu. But sana sana leo naenda kuongelea mambo ya hapa England. So hapa England kuna London. London ni hii, hii imesurroundiwa hapa. Ah, pole. Acha nifunge hii. Maps ni ngumu siku hizi kutumia aje. So London ni hii hapa, imesurroundiwa na hii yellow line. Unaona hiyo yellow line hapa, hiyo ni road network. So ukitaka kujua London imesurroundiwa na hii line ya yellow. Hiyo ndio kama border ya London, inaitwa M25. Unaona hii M25. So barabara huku haziitwi Thika Road ama haziitwi sijui Ngong Road ama nini. Huku barabara zinaitwa kama code, ziko na code. So unaona Kenya pia sometimes tumeanza juu kwa ma notice board pia kuna kwanga kumeandikwa kwa hizo ma road labels zimeandikwa like Thika Road alafu A something, A6 ama nini. So hiyo ndio international standard ya kulabel mabarabara yenye Google Maps na maps zote zinatumia. So huku UK hakuna jina ya barabara ati like kama Thika Road ama Namanga Road ama nini. Huku wanatumia code. So M25, M40, A1, hiyo ndio system. So kama unatafuta nyumba tuseme London, utarudi kwa ile website ya Spare Room, uandike London hapo, alafu una search. Sita register hapo, itakutolea hizo manyumba zote za zenye ziko London, zenye ziko listed hapo unataka kurent. So hizi ni si manyumba full, hizi ni rooms. So kutegemea na bajeti yako unafaa kuenda hapa kwa max rent uandike budget yako. So kama uko peke yako, at least make sure haulipi rent more than £500. At least more than, tafuta 500 and lower. 500 ni mingi sana by the way, unafaa kutafuta at least hata 400. So wacha tuweke 400 tuone kama kuna kitu itatokea. Actually wacha niweke 300 kwanza, juu 300 hii ni per month. So wacha tuone itatoka pesa ngapi kwanza. 300, manyumba si mingi sana. So 300 per month. Hii PCM inamaanisha, unaona hapa PCM, hiyo inamaanisha per month. PW inamaanisha per week, so usichanganikiwe. Alafu hii ni kama ni advertisement imbo, so hiyo msiclick. But PCM ni per month. So acha tafute hapa nyumba sample uone. Kama hii hapa inaitwa acha tafute kitu ya maana kidogo. So double room with private bathroom, £280 per month. So hii ni moja, acha tuiclick tuone. So hii ni room huu jamaa ameweka hapa, extra room kwa nyumba yake, anataka kuipiga rentisha, kuirentisha. Hii bathroom haiko ndani ya hiyo room, wana share, iko nje ya room. So ni nyumba ni kama maybe 2 bedroom ama 3 bedroom, alafu amewapatia tu room moja, mna share tu. So room yako ni hii, but the rest of the house inakaa hivi, bathroom, sitting room ndio hii. So usually kwa hii spare room, room ni yako, lakini unaweza enda downstairs kutumia TV, vitu kama hizo, inategemea na host mwenye uko nayo. So unaweza enda downstairs kutumia TV ama kufanya vitu kama hizo. Kitchen pia iko part of hiyo room, so unaweza enda like downstairs ama upstairs kulingana kule iko, upike, ujipikie, ya ufanye vitu zako, alafu urudi, room ni yako. Room unaweza nunua TV, unaweza idecorate ikuwe kama dorm room, eh? Unanunua TV yako, una set hapo, PS nini, iko na wardrobe, inakuwa like kama self contained room hapo Nairobi. So inakuwa kama self contained room. Difference ni iko kwa nyumba kubwa yenye mnashare na watu wengine. Sorry. So hii ndio hii website inaitwa Spare Room. Sorry. Alafu kuna, wacha tuangalie spare room zingine. Wacha tuangalie room zingine kutegemea na budgets kadhaa. So at least 300 per month, hiyo ndio Acha tuone kama kuna 200. Hiyo although nimeenda very low. Unaweza pata room zingine ziko ovyo sana. Hata hakuna ya 200 hapa. So acha tuone kuna, yeah, unaona hakuna ya 200. Acha tuone ya 200 hapa, naona hapa. Affordable room in London exchange. So acha tuone hii room ya 200 na kaje. Unaona hii 200, hii room ya 200 pia si poa sana. Haikai vizuri sana. So acha nijisongeze hapa. Hii room ya 200 haikai mzuri sana. So sometimes ukienda very low kwa budget yako, unaweza pata vitu si mzuri sana. But hii okay, comparing to standards za Kenya, let's say, hii room iko sawa. Mi siwezi mind kama nakuja first time na najaribu kusave pesa, siwezi mind kuishi hapa at least miezi 2 while naendelea kufigure out, naendelea kujifunza jinsi ya kutafuta nyumba better ama kujifunza life ya huku. So hii inatosha kama unakuja like mara ya kwanza. So kama unakuja mara ya kwanza, hauna hiyo luxury ama hauna hiyo pesa ya kuchagua ati mimi nataka room inakaa hivi, unless kama we ni mtu tajiri sana, uko na pesa, umesave bonge la pesa, ama wewe wazazi wako ndio wanakulipia na wako na pesa, then unaweza jichagulia ati room unataka sijui kuishi wapi, room nini. But kama umekuja wewe like umejituma, hii kitu inatosha vipoa sana. Hii room iko sawa kabisa. So hii ndio website inaitwa Spare Room kama unatafuta room. Alafu the next one tunaenda kwa Rightmove. So hii ni kama unatafuta, kama uko na pesa kiasi hivi, unaona uko na unajiweza kidogo, unaona unasikia unajiweza, yani tuseme, let's say, tuseme haujiwezi, ama tuseme, wacha nisiseme unajiweza, tuseme una graduate kutoka ile Spare Room, ile website ya Spare Room, unataka kutoka kwa hiyo room moja, alafu unataka kuingia kitu unataka nyumba yako sasa we mwenyewe. So hapo sasa uta graduate uende hii website ya Rightmove ama Zoopla. So wacha nianze na hii Rightmove juu ndio popular kabisa. So nimegoogle hapo Rightmove, alafu nimeclick hiyo option ya kwanza, inakaa hivyo. So Rightmove, wacha niandike kabla niingie kwa hii, wacha niwaambie kitu fulani. So London, mbona map ya London? Ukifungua maps, Google Maps yako, uandike United Kingdom, utaona the whole map ya United Kingdom kutoka Scotland hadi England, hiyo yote. So most of the time ukiwa huko like Kenya, Uganda, Tanzania, ukitafuta kazi ama nini, unatafuta tu kazi ziko London. So the reason kwa nini sometimes unaweza pata haupati kazi ama unatuma ma CV na watu hawajibu ni juu unatafuta kazi ziko London. Kumbuka London ni city yenye iko popular sana, popular sana. So ukituma job kwa kampuni yenye iko London, potentially kuna almost like 10,000 people, not even 10,000, almost kuna watu mamilioni ya watu wameona the same same job kwenye hiyo website na wameapply. So London ni popular, ni kama unatafuta kazi Nairobi, na Nairobi imejaa watu, mamilioni ya watu wanatafuta the same same job. Juu ni Nairobi, kila mtu anataka kuja town. Lakini huku UK kila mahali kunakaa the same time, town zote, hata hauwezi jua ati uko Ocha. Kama mimi hapa naishi Ocha, lakini si okay, si Ocha as such, Ipswich si Ocha, but standards za huku UK ni Ocha, lakini ni town kabisa, ni town hata kuliko Nairobi. Hata huwezi jua uko Ocha, like kila mahali kuna fanana. So ni the same huku UK. The only difference ya London na huku nje ya London ni jina tu.
But everywhere else kunakaa the same. So kama unataka kuincrease chances zako, tafuta makazi zenye ziko nje ya London. Alafu pia London cost of living ni expensive sana sana sana. Kile unalipa nje ya London, ndani ya London utakuwa unalipa kama mara tatu ama mara nne. Kama unalipa rent 500 hiyo room, London utakuwa unalipa kama 1000 the same room. Kama tafuta one bedroom house London, I think ni 1500 pounds. So leo naongea in pounds. So London at least one bedroom ukuwe na £1500. Na hiyo one bedroom itakuwa inakaa kama kiosk, itakuwa ndogo sana. Ndogo sana, itakuwa inakaa kama bed sitter Kenya. So yeah, so kama unatafuta nyumba si lazima ukuje London. Kama unatafuta nyumba ama kazi, I'd recommend tafuta nje ya London, places zenye watu hawaangalii. So nikifungua map hapa, wacha nifungue map niwaonyeshe places zenye ziko too popular, zenye zimejaa watu wengi sana. So ndio hii map ya UK yetu. So unaona hapa London kumejaa sana. Musi apply kazi hapo unless ukiapply ukirusha tu ubahatike uitwe, then hiyo ni sawa. But kama ndio unatafuta mara ya kwanza, tafuta places zingine, tafuta huku pande za, unaona huku pande za Norwich. Hii si kuna kakitu hapa siwezi toa, nijaribu ku zoom in kidogo. Hapa pande za Norwich hapa hivi, Peterborough huku, Birmingham kumejaa, hata usijaribu, kumejaa, but ukipata ni sawa. But kumejaa like international Wahindi, hii place imejaa Wahindi sana. But job ziko. But pia advantage ya kujaa makazi ziko, but pia kupata nyumba inakuwa shida. So mnaweza pata unaenda kuview nyumba, alafu agent wa huku wa nyumba wamekupatia, una book appointment, anasema yeye nataka kuona hii nyumba, agent akakupatia date na time. So atakwambia maybe kuja Monday 10 am asubuhi. Lakini si wewe peke yako amekwambia kuja Monday 10 am asubuhi, kuna watu kama 50 wameambiwa the same time. So unatokea kwa hiyo nyumba unapata mko laini ya watu nyote mnangoja kuona. Alafu sasa kile wanaanza kufanya ni inakuwa kama auction. So mwenye anatoa anawambia, hey, starting price ya hii rent ni £1000. So kila mtu anainua mkono £1000. Alafu kuna ule mtu anataka hiyo nyumba sana, anasema ai, hawa wanatoa £1000, mimi nitakupatia 1200. Agent anasema sawa, huyu ndio tutapatia 1200. Alafu yule mwingine anasema ai, hapana, mimi nitakupatia 1500. Agent anasema agent hata hawaambii ati mmepata nyumba, atawaongea tu kando nao, atawaongea kando kando. So ati yeye tumepata nyumba, ataongea na like huyo mwenye ame highest bidder kumwambia ati yeye sawa, wewe ndio umewin hii offer, ulikuwa umesema utatupatia 1500, tupatie sasa, alafu tunataka deposit ya miezi 2 ama miezi 6. So hivyo ndio vile rent sasa inaenda juu, cost of living imeenda juu sana na manyumba si mingi. Alafu njia ingine ya kushinda nyumba ukikuwa kwa situation kama hiyo, our agents wanaitisha maybe deposit ya almost 6 months ama 1 year. So the only way kushinda hizi nyumba, ukipata mmeenda house viewing na mko watu wengi, then ukiwa na rent, ukiambia huyu hata kama tuseme wameweka rent ni £1000 na kuna mtu mwingine ameoffer kutoa 1200, so obviously agent atachukua ule mwa pesa mingi, but sa si all the time. Sometimes ukiambia huyu agent, by the way, mi naweza kulipa £1000 but naweza kulipa rent in advance, 6 months in advance, saizi nikupatie cash ya miezi 6, rent ya miezi 6, huyu agent ata prefer kupata lump sum kuliko ule mwenye analipa more. So hiyo ni ujanja ingine ya kupata cheaper accomodation. So pia kama unakuja na uko limited budget, make sure at least uko na pesa ya rent ya at least miezi 3 ndio uweze kunegotiate na hawa agents virahisi. Ukiwaambia niko na rent ya miezi 3 ama niko na rent ya miezi 6 nitakupatia upfront, wanabambika sana. Juu kama hauna, sometimes watakuitisha guarantor. Guarantor lazima akue British citizen ama mtu mwenye ameishi UK more than 3 years, mwenye anaweza kusainia hiyo lease agreement ya hiyo nyumba. So make sure uko na By the time unakuja ku relocate huku uko na rent. So unless kama kampuni maybe umekuja na unaletwa na work visa na hii kampuni imekuoffer like temporary accomodation ukiendelea kujipanga, hiyo ndio the only situation hautataka kukuwa na pesa mingi. But in all circumstances make sure uko na at least pesa ya miezi 3 ya rent ndio uweze kunegotiate na hawa agents wa nyumba wa huku UK. So wacha turudi kwa hii website. So tunatafuta nyumba kwa website inaitwa Rightmove. So wacha nitafute nyumba kwa city inaitwa Norwich. Norwich. So ya kidogo website iko down. Norwich. Change kwa hapo kwa Norwich station, alafu to rent. So hapa unaweka pia maximum amount. PCM kumbuka ni per month. So per month weka at least wacha tuweke kama 700. Although ni ngumu sana kupata nyumba ya over 700, but unabahatisha tu, weka, ukikosa unaendelea kuiadjust hadi upate kile unataka. So hapa town inaitwa Norwich. Hizo ndio manyumba ziko listed hapa hivi. Acha tu click here kwanza. So hii unaona hii rent ni 592. Acha tuone haka kanyumba vile kanakaa. So nyumba inakaa hivi, haina hii nyumba haina space kabisa. So unaona ni jikoni, sitting room pia ndio hii, couch ndio hii hapa, ka TV kamesqueeziwa hapa kando ya kitchen. So that is what nyumba cheap. Hii ni studio apartment. So umse probably ameidecorate tu hivi hivi, hakuwa na hiyo time ya kuidecorate. Iko na ka bathroom hapo nini. So hii laundry area ni shared. Unaona vile hizi machines zimepangana hivi, so iko maybe somewhere huko downstairs mna share na watu. Building yenyewe inakaa hivi. So kutegemea na budget yako, hii ndio the cheapest hapa tumeona ni 592 per month. Hii ndio the cheapest tumeona. So acha tuweke something more expensive ndio muweze kucompare. So acha tuweke rent 1200 muweze kucompare what una get kwa rent ya 1200. So acha nitafute nyumba ya say 1200 hapa, muone difference. So kuna hii ya 1000 hapa, wacha ni click niwaonyeshe. So unaona kama hii ni ya 1000. So hiyo building yenyewe inakaa hivi. Sitting room ndio hiyo, at least hii iko na sitting room kivyake. Kitchen iko na kitchen kivyake. Iko na view mzuri. Bedroom ndio hiyo, si kubwa lakini inatosha. Hauhitaji bed, ni place unalala, hauhitaji vitu mingi. Iko na kaofisi. Hii probably ni bedroom ya pili, but huyu ameifanya ikuwe kama ofisi. Bathroom ndio hiyo pia iko sawa kabisa. So kutegemea na budget yako, hii ni 1000 per month. So nakumbuka hii town inaitwa Norwich. So wacha nionyeshe mahali Norwich iko. Norwich ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Sijui kama mnaona. Hapa hapa hapa. Norwich ndio hii hapa. The reason why nyumba kama hiyo ni 1000, that is, hiyo ni cheap UK standard saizi for that type of house, kwa sababu nyumba kama hiyo ikiwa London hapa hivi, hiyo nyumba itakuwa 2000. So hiyo ndio benefits ya kuishi nje ya London. Alafu pia huku nje ya London makazi pia zinalipa more kidogo. London unalipwa more, lakini cost of living iko juu sana. Huku nje ya London probably haulipwi more, lakini pesa yenye unabaki nayo after umelipa expenses zako za nyumba ni mingi kuliko mtu mwenye anaishi London. So hiyo ndio kitu moja. Alafu pia ukiwa London, ukiwa na gari ni expensive sana juu unalipia kila kitu. Kuna kitu inaitwa congestion charge. Niliona wanataka kuintroduce pale Nairobi, congestion charge.
Huku hivi hiyo ndio daily life huku ukiwa London. Congestion charge, ukiingia na gari yako London unagongwa bill. So every time unaingia na gari na London naye wanakugonga bill. So hiyo ndio disadvantages ya kuishi London. But the other advantages ni transport system huko ni poa sana na ni 24/7. Sometimes huko mashinani si 24/7, but generally speaking transport ni 24/7 kila mahali huku UK. So tumemalizana na hii website ya Rightmove. So hiyo website ingine ilikuwa inaitwa Zoopla. So wacha tuende kwa Zoopla. Zoopla ndio hii. So ni the same same concept, hakuna kitu inabadilika. Sorry, Zoopla ndio hiyo. Ni the same same concept, hakuna kitu imechange. So zote hizo website zote tu zinakaa tu hivi. The first thing unaona ni hiyo search bar. So unaandika kule unataka kuishi, alafu inakupatia manyumba zenye ziko available to rent. So acha tafute town tofauti sasa tuone. Town kama gani? Town moja yenye inakuanga na foreigners wengi sana sana wa Afrika, vitu kama hao, inakuanga Manchester. Manchester, acha tuangalie hapa Manchester. Najua wenyewe mnajua Manchester the football club, lakini hiyo ni football club ya Manchester Town, Manchester City. So acha ni search tena, tunatafuta to rent in Manchester. So acha tupige search hapo tuone kile itatoa. So ndio hizi nyumba zenye ziko Manchester. Hata siku Google, hata siku specify the number of bedrooms hapa, but wacha tutumie kwanza openly. At least nimeonyesha kule ya kupata hizi ma accomodation, mtaenda mjiangalilie nyinyi wenyewe. So wacha tu click moja. Alafu sometimes manyumba huku unaweza specify kama unataka nyumba furnished ama yenye si furnished. So hii hata ni expensive sana hii, hata nimeclick tu ndio muone si furnished, but unaona hiyo rent ni 1950. Hiyo unless wewe ni sonko sonko sonko, yani sonko ule wa kwanza, ndio utaweza kuafford 1950 kila mwezi. Yeah, so make sure umetafuta nyumba yenye rent iko chini kabisa. Wacha niweke hapa kwa price range, maximum price, wacha niweke 1000 ndio isituonyeshe hizi nyumba za bei kali sana. So hizi ndio nyumba za maximum price 1000. Wacha tu click hii ya kwanza hapa. Hii ni just added, ni ya £736 per month. So wacha tuone vile inakaa. So inakaa hivi, hii ni kama sitting room plus kitchen combined. Hii ni open plan living room. Open plan inamaanisha kitchen na sitting room, hakuna ukuta yenye ina divide. So inakaa hivyo. Bathroom ni hiyo, bedroom sijui kama ni one bedroom ama two bedroom, lakini bedroom ni ndogo sana. Oh, okay, hii ilikuwa bedroom ya pili, maybe ni ya watoto juu kitanda ni ndogo. Alafu hii ni bedroom, the main bedroom. Probably utajinunulia tu kitanda ujiwekee kitanda kubwa. So inakaa hivyo, iko na upstairs. So upstairs kuna hizi vitu hapo nje. Yeah, so hii nyumba si mbaya kwa 700 and siwezi mind kuishi hapa 700, na hii nyumba inakaa newly refurbished. So iko sawa sana. Watu wengi wananiuliza hii kitu ya white hapa ni nini? Hii kitu ya white iko na malines. Hii ni radiator. So huku radiator si kama radiator ya gari. Okay, same concept, but hii sasa inatumia maji moto. Okay, tuseme ni kama ya gari, lakini hii ndio inatumia kuheat. So kule US wanatumia air conditioner kama zile tunaonanga kwa mahoteli, air conditioner, lakini huku UK wanatumianga radiator, inakaa hivi. So maji moto tu inaingia hapo ndani, ina radiate hiyo joto kwa room yote, alafu room inakuwa na joto. So radiator zinakaanga hivyo. Acha nitafute ingine muone. Yes, unaona hapa kwa bedroom hii radiator hapa hivi. Hiyo ndio inatumika ku heat room. Alafu yeah, so basically hiyo ndio video ya leo.
Nilikuwa naonyesha kule mnaweza pata accomodation, na ukitafuta accomodation, tuseme kama bado uko Kenya ama uko Uganda, Tanzania, unatafuta accomodation UK na ujui mahali pa kuanza, maybe umetumiwa employment contract, ama we ni student unatafuta accomodation. So hizo ndio website tatu zenye unafaa kuangalia. Kama we ni student unafaa kuangalia ile Spare Room. Kama we ni mtu unakuja na mbinu zingine ama unakuja visit, kama unakuja, by the way, hii si kama unakuja visit. Kama unakuja visit, kabla nisahau, kama unakuja visit tumia website inaitwa Airbnb. Airbnb ndio ukuwe una book manyumba kama hoteli. So hapo kama unakuja visit uandike hapa London. London, alafu dates, unaweza choose dates. So tunaweza sema kama April, avoid the months of, avoid hizi miezi za from July mpaka September, juu hizo ni the very expensive time ku travel huko UK, juu ndio summer time inaanza na kila kitu inakuwa triple ama 5 times the price. So kama unakuja ku travel UK itabidi tu umekuja hizi miezi za baridi. So miezi za baridi ni kutoka Oktoba. Oktoba pia ni joto kidogo, but tuseme kutoka from October mpaka June ndio unafaa kukuja kupanga kutravel. Kutakuwa na baridi, si baridi mingi sana from January, but kutakuwa na baridi na inategemea juu inaweza kuwa mingi, but hizo ndio the cheapest times ya kutravel. So tuseme kama mimi nataka kuja UK, tuseme nimeweka 4th of March Monday to unaweka at least wiki mbili, 4th to 17th, alafu nakuja peke yangu, so hapa naweka one guest. Mwezi niona, poleni poleni poleni. Website ya Airbnb ndio hii. So nimeweka hapa London, alafu check-in date nimeweka 4th, alafu check out nimeweka 17. Hizi ni wiki mbili. Alafu guest ni mtu mmoja, mimi peke yangu. Alafu nina search, natafuta nyumba. So ndio hizi nyumba zimejilist hapa. So hapa unaweza filter pia utafute like the cheapest house. Kama uko na tu like £20 per day unaweza spend, unatafuta hizo nyumba hivyo. So unaona kama hapa hizo nyumba zimejilist hapa, $35 per night, $50 per night, $52 per night. So hivyo ndio vile unaweza jipangia budget ya accomodation kama unakuja visit nini nini nini. Na pia hii website kama una apply visit visa, unakuja hapa kwanza una book hiyo accomodation. Ukisha book hiyo accomodation kwa hii website sometimes itakubidi umelipa, so utalipa. Alafu iko na feature fulani ambayo unaweza print hiyo evidence yenye utatumia kuapply visa yako ya kuvisit. So utakuja hapa kwa settings ya hii website, ukuje kwa trips. Wacha nionyeshe bookings kadhaa zenye nilikuwa nazo. Hopefully zitaweza kufanya nini. Hii ni ile mahali nilikaa Kampala. Acha nifiche ile hao nilikaa Kampala, si mnaikumbuka? Nilitengeneza video ilikuwa inakaa hivi. Hii hao ilikuwa chonjo sana. So iko pale Airbnb. So unakuja hapa, si kama book hapa hivi, kuna feature inaitwa print for visa. I think saizi wametoa kwa sababu already imeshalala huko, lakini inakuanga ndio hii hapa, get PDF for visa purposes. Acha ni confirm kama mnaweza ona. So unaona hapa get PDF for visa purposes. Ukiclick once umesha book hii accomodation, na hii una book kabla umetuma supporting documents za visa yako. So na click get PDF for visa purposes. Hapa who is coming, utaandika jina yako. So acha niandike jina yangu, Timo huku UK. Naandika jina yangu hapo. Preferred language unaweka English, alafu una save. Alafu inafanya nini? Una download. Wacha i download alafu nifungue tuone vile inakaa.
Yeah, ni document tu simple, sijui vile nitaionyesha hapa kwa hii software yangu, but mnaweza jaribu. Ni document simple sana, siwezi kuiona, poleni, but ni document simple sana, imetoa tu hizo details za hiyo accomodation yako, vitu vile utaweza kuiapply kwa vile utaweza kuiattach kwa documents zako za visa, alafu uapply hiyo visa na uweze kuprove evidence ya accomodation yako, vitu kama hizo. So hiyo ndio imekuwa video ya leo. Asanteni sana kwa kuwatch. Next video inaenda kukua ya cost of living, na cost of living, na naenda kuwapatia breakdown ya expenses zenye unaenda kuwa nazo kutegemea na mshahara yenye unapata. So tuseme kama kampuni itakuwa imekuita imekwambia tutakulipa £10 per hour, £11 per hour, £15 per hour. So nitafanya hiyo total, alafu nitoe kama example ya realistic living expenses kwa hiyo mshahara, ndio muone kama mnaweza survive. Ndio pia mjue mkiofariwa kazi mkiwa huko nyumbani, mtu amewapatia kazi, sometimes una convert to maybe Kenya shillings ama Tanzania shillings, unaona ni kama ni pesa mingi, lakini huku hivi hata huwezi ishi nayo wiki moja ama wiki mbili. So nitawasaidia hapo. Nitatengeneza video ya budget, sample budget iko na expenses zote, ndio muweze kujipima pia. So tupatane kwa next video. Asanteni sana. Hii series inaitwa Stories za Visa. Hii channel inaitwa Huku UK. Jina yangu ni Timo. Email yangu ni hukuuk@gmail.com kwa wale watataka kuni email. Mnauliza hapo kwa comments. Email ni hukuuk@gmail.com. Tafadhali usitume ati hi ama how are you doing, how is your day, hiyo sitajibu. So tuma detailed email, iko na details zote. Sihitaji salamu, wewe tuma tu circumstances zako in detail, kama unataka advice ama nini, lakini usiitishe connections. Mimi sina connections, nimeshawaonyesha vile ya kutafuta kazi kwa previous videos kwa hii series inaitwa Stories za Visa. So hapo ndio utajitafutia connections zako. Alafu ukishapata hizo connections, ndio utakuja mimi nitakupatia advice vile ya kuenda kuapply. Kama hiyo advice already sijatengeneza YouTube video. So asanteni sana, mkuwe na siku njema, tupatane kwa next video. Peace.